Kutenga siku ya upanzi wa miti nchini ambao ni mpango wa kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032. Je, sekta ya binafsi imeweka juhudi gani ili kusaidia serikali na lengo lake? Kisewa Emory na mengi zaidi.
Karibiana, lakini haviwezi kuwa tofauti zaidi. Kipande kimoja kina miti wala mimea yoyote ila nyasi tu, lakini kando yake kipande hicho kimezingirwa na miti ya aina mbalimbali. Kipande hiki kinatunzwa na washikadau wa masuala ya uhifadhi wa mazingira ili kuzuia mmonyoko wa udongo katika maeneo mbalimbali kama Juja na Narok. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Joseph Kamata asema kuwa si lazima serikali itenge siku maalum ya kupanda mti ili miti ipandwe, kwani uhifadhi wa mazingira unapaswa kuwa lengo la kila mwananchi wa Kenya.
One of the most effective way of planting trees is to bring it down to the individuals. If you have a piece of land somewhere, make sure you plant some trees, and that's how we can achieve that global goal of being able to plant many trees.
Isitoshe, anatoa himizo kwa Wakenya kuwa hawajachelewa katika jitihada za kuhifadhi mazingira, huku akiwahimiza zaidi Wakenya kupanda miti kwenye ardhi zao.
Yes, a lot of people have land that they don't know what to do with it, or they're waiting for that opportune time. But while you're waiting to maybe build or develop it, you can plant trees. That does help to add value to the land and also conserve the environment. As you can see, even the environment in this place where we are has changed because of the trees that we have. Not only has the environment changed through the trees that we planted, they're able to also earn some income.
Jennifer Mureithi anaeleza kwamba kuhifadhi mazingira si kwa ajili ya matumizi ya sasa, bali ni kwa vizazi vijavyo.
Generation that we are in, I want my children and my children's children, soon I'll probably be a grandmother. I want a serene, a place where when they look back, they'll appreciate the conservation that probably I did, what my parents did, what my grandparents did. So it's a continuity.
Land by how it looks.
Kisewa Emory, TV47.
Asante sana Kisewa Emory kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.